Yanazungumza.
Kiufupi si wa kawaida.
Yeah.
Hongera sana, ulipata mrembo pia Sameerah, hongera sana, ulipata brother and some boy. Mlikutana na natamani kufahamu kwa mara ya kwanza mnaonana, mlionana wapi? Unajua yawezekana mnaulizwa mengi lakini ile hatulijui kwamba hawa watu walikutana wapi.
Mi nilikutana na Sameerah dukani kwake.
Okay.
Yeah, nilikutana naye dukani kwake kwa sababu ni mfanyabiashara anauza nguo. So mi nilionana naye dukani kwake.
Yeah. Enda kununua hapo.
Kwa hiyo nilienda kununua nguo.
Ehe.
Kwa hiyo hapo ndo ambako tulikutana.
Okay. Wakati huko sasa unamwambia nipunguzie kidogo bwana, anakataa.
Hapo da kwa tabu sana.
Kakukazia. Ulikuwa unaenda kununua nguo za kike au za kiume?
Nakumbuka kitu cha kwanza kabisa kununua ilikuwa ni nini hizo wanaita za kula pajamas, za kulalia
Pajama.
Bwana.
hizi pajama.
Okay.
Yes, niliona amepost ndo nilienda kununua hicho.
Kumbe kushamfollow tayari.
Of course yes, kwa nimeshamfollow na nini.
Ukute DM zilikuwa zinaita tayari enzi hizo. Anakudm Sameerah sema ukweli. Ukute alikuwa anakudm, we da, tuonane basi nikuone, vitu ka hivyo. Sema ukweli, uzuri muwazi, sema ukweli. Sio kweli?
Ndio. Aliwahi.
Aliwahi? Kwa baadaye alivyokuja dukani ndo mkaanzia hapo.
Ndio.
Sawa, safari yenu kutoka huko mpaka saizi ni upi ugumu hasa mliupitia? Kwa sababu mengi naona ni marahisi. Ugumu ni upi? Mpaka mnafika hatua kwenye ndoa mnaoana.
Ugumu upo na vinaweza vingine visionekane vikawa nje labda ya kwenye mitandao na nini, kwenye familia kama unavyojua. Yes, mimi nili wakati naanza kuwa naye mpaka tunazaa na nini, unajua kifamilia zetu hizi ni kitu ambacho hawawezi kuwa wanakipenda.
Yeah.
So ugumu ulikuwa upo kuanzia kwenye familia pia, kwa sababu tayari kama mmeamua kutengeneza familia na nini, lazima mkamilishe kila kitu. Kwa ugumu nadhani huo ndo ulikuwa ni kitu ambacho kikubwa zaidi kuliko hivi vitu vingine, maneno watu na nini na nini, so issue.
Okay, sasa upande wa bidada ndo ulikuwa mgumu kidogo.
Of course so upande wao kwao, lakini pia hata yeye pia lazima mimi awe ananihimiza na nini kwamba una mpango gani na nini. Ukiachana kwao, Yesu atakupigia simu anakuambia unakaa mtoto wetu 1 2 3 4 5 hivyo. Lakini sasa na yeye mwenyewe pia ugumu upo kwenye vitu kama hivyo.
Hatimaye mkaifikia ndoa na mkaoana.
Ya, alhamdulillah.
Hongereni sana. Hii ni Valentine ya kwanza kabisa mkiwa kwenye ndoa.
Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho leo mmefanya kama mke na mume kwamba sasa kwa mara ya kwanza tunaingia kwenye Valentine na tukiwa kwenye ndoa, ambacho nyie kama nyie mmekaa mkakifanya siku ya leo? Mtu
Leo hakuna kitu kikubwa wala hakuna nini, kwa sababu siku si bado haijaisha. Yes, so kuna vitu vingine bado vipo ambavyo ukute yeye hata hawezi kutegemea au mimi siwezi kutegemea pia.
bado kabisa.
Yeah, kwa siku bado haijaisha. Kwa kuna vingi tu.
Sawa, mimi nataka nije kwa Sameerah. Hebu muahidi hapa, unamzawadia nini kesho? Hasa hii ni zawadi ya kuahidi mimi na wewe hapa tunazungumza, mimi na wewe na Watanzania, kwa sababu hapa tunasikilizwa zaidi ya Watanzania milioni 40, si ndio? Wanamsikiliza Sameerah na Tony Skills hapa. Hebu naomba muahidi hapa, wewe unamwahidi nini siku ya kesho kama zawadi ambayo ataifungua Mr. mwenye familia yake? Hebu muahidi hapa. Twende kazi, wadanganye Watanzania sasa. Unamwahidi nini mume? Ni mume, na nakumbuka siku ya ndoa unasema, yani nimefurahi sana, mimi nitamani sana, wewe mnaonekana ulikuwa unatamani sana akuoe. Hasa zawadi sasa kwa mume.
Zawadi nishampatia nyingi.
Kiasi cha kwa nyingi. Kana mzawadia kuliko wewe kuzawadia,
Sijui hata nitampa nini. Sijui.
Mpaka uelewi mwenyewe.
Kwa sababu nishampa zawadi nyingi. Si kila siku Valentine bwana.
Acha basi. Kweli, haya sema ya kweli CAWINNA hao ndo.
Kwa kesho nitampatia pipi.
Kesho vipi?
Si muhimu ni kufungua. Yani muhimu kufungua.
Baba, kesho unafungua pipi mzee baba?
Kwa kesho nauza meno fresh.
Na wewe vipi sasa hapo upande wako? Maana mshazawadiana sana, sawa tumekubali. Kinachofuata siku ya leo, maana hii ni siku ya muhimu sasa.
Sasa mimi ndo kama nilivyosema kwamba siku haijaisha, kwa wategemee chochote kile tutaonyesha, kwa sababu unajua kuna vingine hawezi kuficha.
Yeah, sure.
Lazima tuonyeshe kidogo ili wanaotupenda wafurahi, wanaumia wazidi kukasirika.
Muda mwingi mko kazini wote. Nani ambaye mara nyingi sana yuko na mtoto?
Kati ya nyie wawili, kwa sababu najua wewe uko kazini, yeye uko kazini. Hasa kati yenu nani ambaye mara nyingi sana uko na mtoto?
Ni mimi.
Wewe? Ah, baba uko busy. Unakuta uko busy sana. Kawina vipi tena baba? Wanasema ndo pale baadaye mtoto anakuwa yeye anampenda mama tu mzee baba. Hujui hayo?
Kwa mwanangu mi hiyo muda mwingi ambaye yuko naye, lakini bado ananipenda sana mimi kuliko yeye.
Ya kweli haya Samira. Kwamba yani yote na yote lakini bado mtoto anampenda sana kuliko yeye.
Ndio.
Basi bwana tumekubali kwa sababu najua huwezi kutudanganya.
Hii kwa sababu tuna bondi nzuri na mwanangu. So huo muda mdogo ambao unapata pia kukaa naye, yes, nafanya I feel kwamba muda wote alikuwa na mimi.
Okay.
Na hata kama pia ninapokuwa sipo labda nyumbani, huwa mara nyingi tunaongea kwa video calls.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana hawezi kusema eti atanisahau na nini, no.
Kumbe dogo Mnyamwezi tu.
Yeah.
Video call tunaongea naye.
Fresh.
Nakubali. Mtoto tabia za nani anazipenda sana? Amini tabia gani ambazo unafurahi wewe azifate kati ya za Samira ambaye ni mama yake au za kwako baba yake? Unatamani sana siku moja mtoto wako wewe afate tabia za nani?
Mwanangu mimi wa kiume anafuata tabia za mama.
Sasa kuna baadhi ya tabia inabidi tu afate za mama. Kwa mfano inawezekana charming, si ndio? Roho ya upendo, si ndio? Kuna zile maybe labda ana care sana. Labda mama ndio yuko hivyo sasa. Huoni kama ni tabia njema? Anapenda sana kuswali.
Sawa, ni kweli unavyoviongea, kuna vingine yes, lakini nadhani hizi waga tu ni expectations zetu kwamba sisi tunawaza labda huyu awe hivi, huyu awe hivi, awe hivi. Nadhani malezi yetu sisi ndio yatamchagulia zaidi upande. Nini ataona kipi kizuri, nini kibaya.
Okay.
Yes, nadhani sisi hata tukisema hapa afate za kwangu, naweza nikajipakulia manyama nikajiona mimi niko nimenyooka, kumbe mimi ndo kona kona nyingi.
Kumbe kona ziko nyingi kuliko.
Yeah, kwa hiyo akae kwenye engo gani?
Okay. Unajua hiki bwana ni kijiwe. Leo mimi ni host, nyie ni host, hostress pia na host. Hapo wote leo tunakuwa ni watangazaji kwa sababu humu ndani tunapiga zetu story kawaida tu, tuwashauri wanadamu, wananchi, pamoja na ambao wanatusikiliza. Leo ni siku ya Valentine, of course nyie kwa sababu ni mfano mzuri kwa wale ambao wanatusikiliza, mimi nadhani wengi wataenjoy. Wewe ambao unatusikiliza usisahau kwamba pia YouTube tuko live Bongo FM TZ au Bongo TZ FM. Instagram pia ukienda pale utakutana na picha ambayo iko pale Hot Weekend inamuonyesha Samira pamoja na Mnyamwezi kabisa Kawina yuko hapa. So nenda pale ukawacheki, afu then dondosha comment yako tuambie kitu gani ambacho ungependa kuwauliza hawa Wanyamwezi. Mimi niko nao mpaka baadaye sana, utasikia story nyingi sana kutoka kwao. Na Cheza Pesa pia iko hapa, mikwanja ya kutosha iko hapa. Mshua ananiambia niwapatie hizo pesa. So very soon mimi nakuja kuelekeza namna kucheza, afu then tunaenda sambamba. Turudi kwa Samira kwako, kwa sababu tumezungumza kwake. Wewe kitu gani ambacho hasa kuna amini kinakuvutia kutoka kwa Kawina, yani ambacho kinakuvutia sana?
Huruma. Huruma.
Huruma ndio inakuvutia kwa Kawina. Ana huruma eh? Hebu niambie tukio moja lilokuhurumia. Moja tu yani iliyokutia huruma, uliona baba na huruma huyu. Kaona kabisa huyu baba na huruma huyu. Hebu niambie moja.
Vitu vingi.
Hebu sema bwana, hauna muogopa kwa yuko hapo.
Ambana simuogopi.
Niambie moja. Na tuna maswali mengi kwako, wewe unajua kama pia wewe ni unaingiza sauti unafanyaje, bado tuna mlolongo wa mambo hapa. Tuambie, huruma gani aliyowahi kuifanya ukaona hii huruma imepitiliza hii?
Matukio mengi zamani kipindi hatujaoana bado labda niseme.
Alikuwa na huruma huruma, sasa hizi hana huruma.
Huruma ni endelevu, yani kama ni tabia ni tabia tu.
Okay.
Yani alikuwa tu ana vitu vingi ananifanyia ni vya huruma. Kwa hiyo
Okay. Hongera mzee baba. Una huruma.
Sasa unajua mtoto wa kike huyo.
Na yeye unamhurumia.
Kwa mtu mimi umuone mtu huruma.
Hapo kwenye huruma sasa tuje. Vipi siku baba, hii sasa tuiombee hii. Hii hapana, hii tusiseme hii. Kwamba siku akikuchiti itakuwaje, utamwonea huruma?
Yaani wife akinichiti.
Kasha cheat sasa afa anakuja sasa kuomba msamaha. You know what baby, I'm sorry, unajua
Da.
una huruma mzee baba.
Acha
Huruma hizi. Mtu na huruma zake mjini.
tumuombe Allah atuepushie kwenye hilo.
Kwenye ile aepushe.
Naona hiyo ndio itakuwa Njia rahisi kujibu hili swali. Allah atuepushe kwenye hayo.
Kwa maana hiyo hapo sasa umeelewa Sameerah kwamba hiyo huruma haipo. Yaani kwa haraka haraka tu ni kwamba kwa majibu yake tu tunapata taswira kwamba hiyo huruma haitakuwepo.
Hamna, huruma ipo, ila tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu anatupa heri na hiyo subra ya kuweza kuvumilia hivyo vitu chochote kitakachotokea. So kwa sababu hata hiyo huruma yangu nadhani Mwenyezi Mungu ndo analainisha moyo wangu na kufanya hivyo mtu kawa na huruma.
Yeah.
Kwa ndo maana nimesema tu yeye atuepushie pia kwenye hilo, na kama kuna chochote yeye ndo anajua.
Kuna vijana wengi wanawasikiliza, si ndio? Kawina, ukizungumza na kijana mwenzako ambaye anatamani kuoa, anatamani kuingia kwenye ndoa, pengine upo kwenye ndoa, wewe unamshauri nini? Vitu gani hasa vizingatie na unadhani ni namna gani ambavyo anaweza kaishi ili aweze kuoa?
Cha kwanza mimi namshauri afanye haraka sana aoe. Kwa sababu kwenye dini tunaambiwa tukioa tunapata utulivu.
Okay.
So kama kijana unahitaji utulivu, basi fanya hima uoe.
Ili upate utulivu, fanya hima uoe.
Upate utulivu. Yes, kwa sababu tunapokuwa na watu ndani wanatuepushia vitu vingi sana kama vijana. Tunajua sometimes tunapokuwa tupo wenyewe tunakuwa hatuna mipaka ya vitu baadhi kuvifanya.
Okay.
Unaweza let's say unaweza ukaamua leo nisirudi nyumbani hata siku tatu na nini. So kwenye hizo siku tatu ambazo unaweza usirudi nyumbani, kuna vitu vingapi unaweza kukutana navyo huko. So sometimes hivi unaona huu muda acha nirudi nyumbani na nini. Au kuna sehemu zingine utajibidi usiende kwa sababu unajua kuna mtu nyumbani ananisubiri. Kwa hivi vinatuepushia vitu vingi, na huo ndo utulivu ambao tunasema tunaweza tukaupata pia.
Hivi uliwezaje kuona kwamba una bondi na Sameerah sasa kwenye kuigiza hizi content? Kuna baadhi ya content ambazo mnaigiza mpaka mtu anaona hawa watu mbona wanastahili kabisa kuigiza movie, na kama vipi wakatoa sasa series hii hapa tukaiona ya Kawina na Sameerah. Nani alimuona mwenzake kwamba tunaweza tukabondi hapa tukatengeneza baadhi ya clip na tukawa watu wa challenge na vitu kama hivyo?
Binafsi wote tumekutana tukiwa tayari kwenye hivyo vitu. Tayari tulishaanza kutengeneza maudhui, japokuwa mwanzo tulikuwa tutengenezi hivi kama clip na nini, ila mwanzo tulikuwa tunafanya hizi TikTok challenge.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu hivyo kawaida kawaida. Mimi tayari nilishaanza kuingia kwenye swala la kuigiza na nini, baadhi ya kazi zingine nishafanya na watu, ila wife hapa hajawahi.
Na utamani ya wewe sasa.
So kufanya kitu, ila namwangalia kwanza, mimi kwanza nisome kwanza mood yake, huyu leo yuko kwenye mood gani? Nimwangalie nione okay, leo hapa naona naweza tukafanya kitu hivyo.
Hapa tunaweza tukafanya kitu hapa.
Kwa hiyo yani nipa ugumu sana. Kweli tukifanya vitu vinaenda, tunafanya vitu vizuri, lakini kwenye kuvifanya vina changamoto nyingi sana hadi watu waje wavione.
Kawina, amini Sameerah, huwa unashika simu ya Kawina? Kwa maana ya kwamba unaweza kuishika ukakaa nayo ukagusagusa huko kwenye WhatsApp kidogo, kwenye Instagram kidogo, au sio vitu vyako?
Nashika lakini sikagui. Labda nashika kuna kitu nataka mara moja hivyo, lakini sio kukagua.
Wewe sio mkaguzi. Nikataka nikuulize DM zinasemaje huko na huwa unapambana nazo kivipi huko. Kumbe si vitu vyako kabisa.
Hapana, sijui kinachoendelea.
Ila huwa anakupa umbea, kuna mtu kan DM huko.
Hapana, hajawahi kuniambia.
Baba. Umetunza hadi hizo siri kweli bwana. Ila kweli ndio ina mambo mengi. Tunazungumza, unajua hapa tulipo tunatoa somo pia kwa wengine. Kuna wengine wengi pia ambao nao ni masuperstar, pengine wanatusikiliza lakini hawajui kuishi kistar, kwa maana ya kwamba DM lazima zije. Ukizingatia Kawina ni brother ambaye pia naye tuseme ni handsome boy, si ndio? You are beautiful. Kwa maana huku kuna DM za kutosha, huku kuna DM za kutosha. Namna ambavyo mnazihendo, ningetamani kufahamu hicho kitu kutoka kwanza kwa Kawina. DM za huku unazihendo vipi mzee baba?
Mimi bwana kiukweli nadhani ilitokea sijui mara moja, sijui kuna jamaa mmoja hivi afu namjua nini, yani ile alizingua yani.
Oh.
Yani huyo ndo alizingua.
Na unamjua.
Afu nilikuwa namjua yani. Kuna jamaa mmoja hivi Tabata huko namjua, yani mimi namjua kwa sababu namuona, kwa sababu kwenye hivi vitu tunatoka toka nini muda mwingine, kwa hiyo namjua yani nampata wapi na nini.
Okay. Yeah.
Sasa siku hiyo nikakuta tu yupo DM yani. Alafu yani mchizi yani ananijua fresh, alafu yani ile yani kwamba ajikutane kwamba yeye ananiweza.
Hakuna namna.
Mimi nilichokifanya tu nikamjibu, wangu mimi message zako nimeziona.
Du, aibu.
Hizo unazoleta dharau, yani unachokifanya yani kana kwamba unaniweza yani.
Ya unanimudu.
Yani mpaka unafanya hivi unaniweza, kwa sababu hiyo sehemu kama mimi hiyo sehemu yako ulipo hapo Mara nyingi nafika hapo. Sasa hadi unafanya hichi kitu ina maana kwamba yani wewe umeshanipima, umeona kwamba mimi yani wewe namudu. Tokea siku hiyo hakuweza kurudia tena kutuma message na nini, nadhani sijui alikublock sijui vile kitu kama hicho. Yes, alafu sijai kuona tena vitu vingine kama hivyo. Alafu nadhani kwa sababu marafiki zangu walionizunguka pia sasa hivi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza hata kufanya hicho kitu, au hata hao watu nadhani pia wanamheshimu pia.
Mastaa wengi mkifanya challenge mnawatagi, wengine wanapost, si ndio? Nilikuwa najaribu kuwaza hakuna mwanamuziki ambaye amewahi kutamani kufanya kazi maybe na Sameerah, kwa maana ya kwamba kama video vixen au hata mfanye challenge ya video. Mbona kicheko tena? Kasheshe.
Hai, nini unacheka nini?
Una mjibu jibu mwenyewe tu.
Sasa mimi sijui wewe unachocheka kwamba sifai hapo.
Hapana, sio kwamba ufai. Na nini, kwa sababu najua uwezi. That's why ndio maana nacheka. Yeah, sio kwamba ufai. No, mke wangu mzuri unafaa kufanya. Ila najua wewe ndio uwezi. Na ndio maana tu nimecheka.
Kweli? Hawezi.
Wananitafutaga ila siwezi.
Unajua mimi tu binafsi napataga matangazo, nadhani watu wanaona. Sometimes napataga matangazo haya na shoot product hizi za mafuta na nini na nini.
Yeah.
Sometimes wanahitaji mtoto wa kike. Wananiambia si mke wako yupo? Naambia mimi mmenipata. Ila huko kugumu hawezi, kutokana na mimi nimemkuta pia hivyo, mashallah, nashukuru.
Okay. Okay.
Nimemkuta hivyo kwamba ana stara, kuna vitu, ana mipaka ya kufanya vitu. Hawezi kushoot sijui labda matangazo anapata muda mwingine ya nywele na nini, anashindwa hata kufanya. Sasa kama tangazo tu la nywele hawezi kufanya.
Hawezi. Maana hatutaki kuona kichwa chake tu.
Sasa kama hivyo unavyosema kuna ma video vixen na nini, kama unajua kuna namna mavazi ambayo wanavaa.
Yeah, sure.
Mimi wanaona hapa mke wangu mdote kala jumba. Umeona? Mdote kala jumba. Kwa sasa kwa hiyo inakuwa ngumu.
Kala zake jumba.
Kwa ila angekuwa anapiga vile vitu na nini nini vile.
Angekuwa na komwe tungesema amefunika komwe, lakini sahana.
Mbona walete tu tuna shoot yote nini? Fresh, yes.
Okay.
Kwa hivyo
Na nilikuwa nakuja huko, lakini sasa kwa sababu shai solve hiyo kwamba huwa hawezi, nitaka nimwambie kwa nini usi unaziba yale mapengo ya wale watu ambao kidogo CAWINNA na washika. Wewe basi ungekuwa unakaa kwenye lengo, lakini kwa sababu umeshasema, maana yake jibu tunalo tayari.
naweza.
Sasa turudi kwako sasa, mwana muigizaji ambaye kidogo unafeli. Wewe huwa inakuwaje? Hautamani ile nafasi ambayo pengine wale wadada wanaigiza naye ungeichukua wewe? Yaani pale tangazo likishatoka sasa ukaliona lile pale. Huwa hutamani kwamba ila hapa ilibidi tu niwepo mimi tu.
Hata ningekuwa ninaweza, nisingeweza kufanya naye.
Kweli? Kwa nini sasa?
Siwezi.
Yaani naye tu ndo haiwezekani.
Yaani hizo za matangazo sijui nini kama anazofanyaga. Yaani hapana, nisingeweza.
Photoshoot huwa unaenda? Yaani wanapokuwa location huwa upo au tunasubiri zako ukiona na wewe kama mimi nilivyoona? Imepostiwa pap tunaona mimi na wewe. Tuna like, tuna comment.
Tofauti. Tofauti. Mimi naoneshwa.
Okay.
Ananionyesha kabla havijapostiwa.
Okay.
Anapitisha jamani. Msinione mimi jambazi sana.
Kweli huwa unapitisha? Sasa hili peleka. Kuna video tunaziona kule hatari zile. Mpaka tunasema vipi tena sasa hapa mbona?
Hamna, alafu zile pale zile za muda mrefu pia, za muda mrefu.
Aha. Okay.
Za muda mrefu ndo maana japokuwa pia hata huko mwanzo zilikuwa nani, lakini nashukuru anaelewa, ndo ugali wetu ulipo.
Yeah, sure.
Yes, kwa sehemu yetu tulipo pia ni ngumu sometimes, lakini ndo ugali ulipo. Kwa tunaenda nao hivyo hivyo.
Yeah, hongereni sana. Wote mmevaa nguo nyekundu. Najaribu kuwaza nani kamdesign mwenzake, nani ambaye kati yenu amekaa akasema hebu leo tuvae hivi. Mmependeza by the way. Kamera iwaone kabisa kwanza. Yes, unaona mlivyo mmependeza. Natamani kujua sasa nani kamdesign mwenzake.
Sema mama.
Sema ukweli. Hem, tuambie imekuwaje? Nani?
Mimi.
Kumbe ni wewe. Basi tukaona Mnyamwezi basi kumbe hapa. Inawezekana kumbe mitupio yote inatoka hapo.
Kiukweli mke wangu anajua nini hivi vitu, sababu kama nilivyokuambia anauza nguo na nini. Mimi bana kwenye kuvaa mimi mgumu, yani mzito sana, yani kuna kweli kuna vitu si ndio maana hata aina ya nguo zangu mimi huwaga tunavutana sana.
Okay.
Wife anapenda nivae niwe tozi, mimi utozi siuwezi.
Oh.
Ndo shida hiyo. Anaweza kwa ma t-shirt unajua ile labda lina machata nini, yani unajua hizi nguo za town zinazokuwa trend.
Nakuelewa.
Mimi siwezi sasa zile nguo za design hiyo. Mimi mara nyingi hata t-shirts napenda ambazo ziko plain au zina kitu tu kidogo hivi basi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hicho ndo tunachovutana vutana. Kwa hata hivi yenyewe hapa kuja hivi kuna baadhi ya vitu hapa nilitautata sana kuvivaa.
Mvaa hivi mimi sitaki bwana.
Mimi sitaki hivi. Muda mwingine sana inabidi ndo okay. Twende.
Designer hongera bwana.
Asante.
Mmependeza. Designer kapiga mwingi, sema ni wewe tu utaka kumwangusha. Kiufupi kaupiga mwingi.
Sasa si ndio hivyo, hii ana jicho lake yeye ametaka hivi, lakini sasa muda mwingine si wengine. Mi kama mfano mzuri tu swala la viatu tunagombana kila siku. Anapenda nivae viatu nini raba, mimi sipendi. Sio mvaaji sana wa raba. Napenda sana sandals.
Okay. Ya nataka muona raba hapa tu tupie raba.
Jeans nini raba. Sasa mimi nikivaa vile na mimi na mtindo wa kujishtukia, yani naona mpaka nimependeza hivi watu wananiangalia. Unajua hizi? Sasa mimi hicho ndio kinachofanyaga kuna baadhi hata nguo nashindwa kuvaa kwa sababu sipendi kuwafanya watu wa attention sana na mimi.
Okay. Okay.
Unajua kuna vile vitu umekula sijui. Sasa siku hizi kuna nguo za kiume zimetoka kama vi crop top vile.
Yes, yeah.
Mimi sivai. Hayo sivai.
Ni hizo hutaki.
Sababu yaani unaonekana ukipita hivi mtu ana cheki Mnyamwezi unajua hizi. Sasa mimi unakuwa zile unakuwa unanikata, unaonekana wewe unapania ile.
Oh, vipi na tena kwa Justin Bieber ni?
Mimi bwana swala la kupania. Ndio maana bwana navaa vitu vyangu tu muda mwingine kawaida tu tuondoke. Yes.
Nakubali sana. Hongereni sana. Amini Sameerah, kitu gani ambacho usingependa sana kitokee kwenye maisha yako ya mapenzi na ndoa na mume wako? Ni kitu ambacho kile ikawa unaomba sana kwamba hii kitu kisitokee kabisa kwenye ndoa yetu. Technical.
Sitamani tuje tuachane.
Okay.
Na
Hatuachani mke wangu.
kuna vitu nyuma vilitokea, sitamani vijirudie pia. Natamani tuishi kwa amani, furaha, tupendane, tuheshimiane, tujaliane.
Okay. Hicho sana ndo hasa unakitamani, ambacho utamani kuachana ndo ambacho ukitamani.
Yes, tamani.
Umesikia mzee baba?
Nimemsikia mke wangu. Na hapa hatuachani mama. Tumepitia vitu vingi sana yani. Mimi kiukweli huko nyuma nilikuwa matatizo sana.
Acha basi.
Nilikuwa pasua sana.
Wewe ndo ulikuwa pasua kichwa eh?
Kiukweli mimi ndo muda mwingine ndo miayusho. Mke wangu tu yeye tu. Na kuna muda kama Seilana anavyokuaga vya kama kukiwasha ndo hivyo yani hicho. Ila mimi bwana kiukweli nilikuwa troublemaker sana. Ila niliweza na ndio maana mpaka leo amekuwa mke wangu.
Mkavuka.
Kwa hiyo nadhani kama hadi tumeamua kuoana tumeshavumiliana, tushajuana sana vya kutosha yani. Sameerah ananijua, mimi namjua.
Siku hizi kuna watu wanatuambia bwana, oa we sikia ndoa tu. Watu mkioana mnawahi kuchokana, yani muda mchache tu mtataka kuachana. Lakini nyie mbona mpo na mna enjoy na naona hakuna kilichobadilika yani. Naona kama vile nilivyokuwa nawaona mimi enzi hizo mpaka sasa hizi vile vile tu. Unadhani hizi kauli huwa tunadanganywa eh? Sasa kwamba mkishaoana tu mkishakaa karibu tu. Nyie sasa hamtakaa tena muda.
Nadhani yes, kwa sababu watu wengi wameachana kwa design hiyo. Lakini nadhani hivi vyote tumtangulize sana Mungu mbele. Yes, yeye ndo anaweza kutupa hizi subra na kila kitu. Yes, kwenye kuishi watu ndani wawili kuna mambo mengi sana.
Sawa. Sameerah, wewe bwana nikupongeze pia. Ukiachana na hizi biashara ambazo umesema unafanya, anafanya pale mume wako, lakini pia wewe nimekushuhudia ukiingiza sauti kwenye baadhi ya movie pale Azam, si ndio?
Ndio.
Yes. Hongera sana, ni kipaji.
Asante.
Ni wao walikutafuta au ulitafuta baada ya kugundua kipaji chako kwamba mimi naweza nikaingiza sauti? Na vipi tutaendeleza kwa maana ya kwamba kutengeneza hata sauti zako mwenyewe, kuingiza voice over as platform yako mwenyewe, au tuliishia hapo hapo tutakwenda kwenda kama movie tu?
Kwanza hawajawahi kunitafuta.
Okay.
Na pia mimi nilikuwa hata sijuagi hayo mambo. Ila kuna rafiki yangu ndo aliwahi kunipeleka pale.
Okay.
Yeah. Baada ya pale ndo nimepata nafasi za kufanya vitu vingi.
Mbona umecheka?
Lakini tu
Unipeleke na mimi.
tulia basi.
Akupeleke na wewe.
Hii, wewe upeleke na mwenzako. Wewe ni mtu gani?
Kwa nini peke yako?
Eti mpeleke mwenzako.
Hamna bwana, kila sehemu ni jitihada za mtu.
Okay.
Naweza nikakupeleka na usifanikiwe, labda ukapata kama kile nacho.
Unaona mimi sitoweza mimi.
Tulia, tulia. Huwezi.
Mpaka natamani mwambie Popa aweke tu kamera. Hebu aweke hawa watu wawili bwana. Aweke kabisa kama hivyo waonane.
Tuke basi.
Hawezi.
Kweli mimi sitoboi, mabwana mimi sitoboi.
Hauwezi.
Mimi nakufundisha hivi vitu mimi siwezi.
Hauwezi bwana.
Umeona sasa kasheshi inapokuja kumbe wewe.
Hivi wewe imagine kama ndo kwenye kipindi sasa hivi hapa yule director kule anaangalia.
Aha. Aha.
Si ushanikosesha kazi wewe. Kwa sababu hapo ungenipalilia hapa, ungeenda kesho akikwambia hebu mlete yule mume wako ni amemsikia pale ana kitu.
Sawa, kama akikuona akikuhitaji nitakupeleka.
Ushatia ugumu.
Sema nyewe waigizaji mnaweza mkatengeneza movie. Hapa hapa tu mshaigiza na movie imeenda. Umeona bwana. So umeona sasa nimeanza kugundua. Ndio maana wanasema hauwezi ukawa unaweza vyote. Yeye anaweza kuweka voice over, wewe huwezi. Umeona kajihaikishia kabisa kwamba wewe hauwezi. Na wewe unajihaikishia hawezi kufanyaje kuigiza.
Sawa.
Kuigiza.
Kwa hiyo umeona sasa ni talent ambazo hazijakutana. Hongereni sana. Kati yenu nani anapenda kuimba imba sana? Akiwa anafanya fanya shughuli zake, anaimba imba, anaimba imba.
Huyu sana anaimba mpaka chooni, yani kila kitu yeye anaimba.
Napenda kujiimbisha. Ni kuimba imba tu.
Yaani mpaka anamaliza kujiandaa na kuondoka.
Wimbo gani baba wewe unaimba imba sana ili tuimbe sasa hapa leo? Wewe si muimbaji muimbaji?
Mimi napenda makelele tu. Yaani mimi mpenda makelele. Alafu na aina nyingi za muziki ambao napenda. Naweza siku nikaamka leo na muda kusikiza taarabu ni taarabu tu.
Okay. Ukacheza tu mwenyewe.
Leo nikaamka na muda kusikiza nyimbo za Kiarabu ni Kiarabu tu humo ndani.
Okay.
Leo nimeamka na msanii fulani ni yeye tu. Kwa hiyo huwaga nipo hivyo. Yaani napenda nikiwa nafanya vitu vyangu niwe kuna muziki muziki. Sometimes hata labda nimeenda toilet na nini ile na matamthilia ya kusikiliza zile masimulizi ya YouTube na nini natia nasikiliza. Kwa hiyo napenda tu yani hivyo vitu.
Instagram vitu gani ambavyo hauvipendi kabisa?
Insta kitu ambacho sikipendi.
Yaani wewe ukiingia ukishafungua data hivyo kabisa.
Vitu gani? Kweli hapa vitu ambavyo sivipendi. Nadhani mimi Instagram yangu nimefollow vitu. Kwa hiyo ina maana hadi nimevifollow ndio vitu ambavyo naletewa na nimevilizia. So ina maana kama kuna kitu naletewa sijakipenda, nadhani labda ninachofanya ni kuunfollow tu. Kwa hicho kitu ili kisiletewe.
Okay.
Sidhani kama kuna mtu analetewa kwenye Instagram yake vitu ambavyo yeye hajavifollow kuviangalia.
Kuna watu sasa mtu anakuja pale na kukomentia yani wewe umeposti zako, umemposti zako hapa Sameerah, anakuja ucomment hapa chini mtaachana tu.
Sasa hao naweza kuamudu.
Au kwa mudu unaweza.
Hao sio watu ambao nikiingia nitakutana nao, hao ni labda nimepost nitakutana na comment za aina hiyo. Sasa hao nawamudu yani. Alafu wananijua yani mimi unavyokuja ndo ninavyokupokea yani. Alafu na napenda sana comment mbaya kwa sababu ndo huwaga nyingi nazijibu kuliko nzuri.
Tunajibu comment bwana. Unajua kwa haraka haraka mtu akitazama namna ambavyo nyewe mnaishi, yani kuanzia lifestyle, si ndio? Career yenu, yani mtu anajiuliza hawa watu wao mbona kama vile washatoboa, yani wana pesa mingi, wana marange, sio kama mnanielewa eh?
Mungu sema inshallah.
Wana majumba makubwa, si ndio eh?
Inshallah.
Namna ambavyo tu mnaishi.
Inshallah.
Nyie huwa mnaichukuliaje ile namna ambavyo mtaa unawachukua, namna ambavyo unawaonyesha kwenye sport?
Naomba ujibu tu Mama D hili swali.
Jibu wewe tu.
Nitalijibu kwa hisia sana, nitalia.
Hata hem tuambie. Maana naamini hata mashoga zako ukikaa nao yani wanakuogopa vibaya mno. Hem tuambie. Wewe unawezaje kuhandle hiyo situation? Kwa sababu hata naamini inawezekana kwenye account yako kuna bilioni kadhaa. Umeona eh?
So matajiri jamani, lakini alhamdulillah sio masikini pia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wasituchukulie, maana kuna wengine unakuta wanatuma hadi message wanaomba misaada nini. Sisi wenyewe tuna uhitaji.
Hatujaamua tu kuomba, ila sisi wenyewe pia ni kuna muda ni omba omba tu.
Kwamba watu wanataka uhitaji, kumbe nyinyi mnataka uhitaji tena.
Unajua bro, watu hawajui tu. Haya maisha si tunaishi hivi, labda sisi tu tunafahamika.
Yeah.
Sometimes yana maisha ya sikufichi, maisha ya umaarufu ni maisha magumu sana. Ila watu hawajui. Kwa sababu na nasema maisha haya ni magumu kwa sababu gani?
Okay. Okay. Yeah.
Kwa Kwa mfano mimi leo sina hela, nataka niende kazini kwangu.
Okay.
Sasa kwa kuwa na status ambayo nimeitengeneza labda inaniwekea ugumu, maybe nashindwa hata kupanda daladala hapo nikaenda ofisini.
Hey, wewe ni star. Yeah.
Mausafiri kila siku naweza jikuta natumia hadi 15,000 20,000 kwa ajili ya tu mabodaboda na nini, kwa sababu labda hatuna magari bado. Hata kama ningekuwa na gari kazini kwangu kwenda na kurudi, na maana mafuta hata 20,000 angeisha.
Yeah. Mafuta ushapiga hadi 30,000 huko.
Au 30,000, unajua hivyo.
Yeah.
Sasa inatupa ugumu. Yaani sometimes unatamani kuishi maisha ambayo yani kawaida.
Ya kawaida.
Nipande daladala, nikute sehemu hapo Uswahilini kuna supu ya jelo, niingie nigonge supu yangu ya jelo, unajua zile.
Ununue.
Na ukipanda daladala kosa.
Sasa ukipanda daladala ni mtu anashika simu yake anakuangalia hivi, anaangalia simu yake anakuangalia kuchekeni. Baadaye unakutana na comment huko.
Unajua?
Nimekutana nao kwenye daladala hilo, hamna kitu si.
Nimekutana nao. Sio nimekutana naye, ni nimekutana nao.
Nimekutana nalo. Nimekutana nao kwenye daladala hilo, hamna kitu nini. Unajua zile hivyo.
Yes.
Kwa hiyo yani inakufanya ndio maana kuta wasanii wengine hawaendelei kila siku tunaona kwa vile vile. Sababu gani? Maybe anabidi akakodi gari, akope pesa ili mradi a ball, sasa watu waone kwamba jamaa yuko vizuri.
Okay. Ana pesa.
Yes. Akuta hata kazi anazokuja kupata labda maybe anaimba, hela yote inayoingia inaenda tena kwenye madeni. Kwa hiyo tunashindwa, mtu unakuwa unashindwa kwenda.
Madeni ni mengi kuliko kipato chake.
Kwa hiyo watu hawajui. Sisi sawa, muda mwingine utanashati, mtu akikuona smart anajua jamaa atakuwa yuko vizuri. Lakini ukija mifukoni sometimes sisi pia tukotee vibaya mno.
Yeah. Nakubali.
Sasa hivi 7,000. Mbali.
Mbona hujamuuliza anamiliki shilingi ngapi?
Eti mama una shilingi ngapi?
Kwa nini Samira wewe unamuuliza anamiliki shilingi ngapi? Wewe mbona hakuulizi?
Wewe una shilingi ngapi? Acheka, wewe shilingi ngapi? Kama una hela mwanangu nitoe. Mimi nikitoka hapo wewe unajua unaelewa mazingira.
Ndio nani?
Ehe.
Kama wewe huna mimi natoa wapi?
Umeona? Kwa hiyo ndio umeona sasa mfano mzuri kama hivi. Muda mwingine labda nakuja kama hivi, inabidi tukae tuchange nauli.
Yeah.
Mke wangu tuchange.
Wewe na yeye. Sema wote
Tuchange la Bolt.
sema nyie mieyusho sana yani. Da, nyie waigizaji kweli. Nyie waigizaji.
Umeona? Kweli inabidi muda mwingine mke wangu ananipiga tafu au muda mwingine labda anaenda ofisini sielewi.
Okay.
Hapo vitu za vieleweki namfuata mke wangu. Nakuwa mpole huo muda.
Sema kazi zako si za pesa za papo kwa papo, kwa sababu unajua kazi unaifanya, kwa mfano mtu anakuja hapo hapo kama ni kupaka zile labda rangi unampaka chap chapu.
Sasa kazi zetu hizi, kazi zetu sasa kazi zetu pia muda mwingine za msimu.
Aha.
Maybe mimi nimejua nimebase sana na kuchora.
Okay.
Huko rangi sijui nini kuna vijana nini. Sasa sometimes pia zinaweza nikawa labda na mimi nimekosa. Sababu kazi zetu za msimu maybe kuna kipindi watu hawachori na nini. Sasa kipindi ambacho ndo niko zangu sielewi. Nafuata mke wangu. Tena siku hizi naongea kwa nene mke wangu sielewi.
Zamani tulikuwa tunasema mpenzi, siku hizi unanyenyekea.
Sielewi hapa sielewi. Nadhalilika sina nauli.
Dukani kwake sasa hapo.
Ananionea huruma labda ananiambia mbona akupeleke nitamlipa hivyo, mke wangu ananisaidia. Sasa imagine ila ukinikuta sasa huko ndo nime kwenye hiyo pikipiki, kwenye hiyo pikipiki alonilipia mke wangu sasa tunaenda huko basi nilipotuna.
Hapo sasa ndio ushapelekwa sasa hapo.
Huwezi kujua kwamba
Tunaambia nini mimi? Kwanza mdogo ushakuwa ni mvimbaji tayari.
huwezi jua kama pikipiki nimelipiwa. Kwa vitu kama hivyo ila watu hawaelewi kweli, yani kwa maisha kuna vitu vingi sana bro. Ila nashukuru tu Mwenyezi Mungu hajai tukaanja.
Yeah.
Alhamdulillah kwenye hiyo.
Hongereni sana. Niliwahi kukunoti ukisema kwamba wewe kuna umri ambao ukifika sasa utaachana na hizo kazi, uchoraji, kupaka rangi.
Yes.
Ndo umri gani? Maana ukutuambia ni upi sasa, uweka kwenye mabano. Au ndo mwaka huu tunamaliza.
Binafsi kuna baadhi ya vitu nadhani watu washaanza kuona nimepungua sana kuvifanya.
Yeah.
Especially hizi TikTok na nini. Kuna vitu vingi nimepungua, sio kama zamani ile mimi asubuhi, mchana, jioni nitapost na nini.
Yeah. Uko TikTok.
Cha kwanza siku hizi hata muda automatically tunakosa. Labda nimelipwa kazi ya mtu na kwa sasa sababu nimeshalipwa inaniwia nifanye kazi.
Maana unakuta hauna namna.
Na niliposema kuhusu kazi yangu, kwa sababu kazi yangu kama hivyo nachora na nini na nini ina umri.
Okay.
Kuna umri ukifika maybe na miaka 35 huko mbele, 40, siwezi kwanza binafsi tu mwili wangu tu hautokuwa na hizo nguvu za kuendelea kuinama muda mrefu na nini.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa sababu nitakuwa nimechoka. Alafu pia tuna watoto na nini wanakuwa. Kwa hiyo sasa kuna umri ukifika watakiwa watoto kukuta kuna baadhi ya kazi bado ukiwa unazifanya.
Yeah.
Yeye asije akaona kila kitu ni kiko sawa tu.
Okay.
Sometimes watoto watakiwa tu waone maisha nyumbani hivyo na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna umri ukifika nitabidi niache kutokana na familia na mimi pia Umri utakavyoenda siwezi tena kukaa na kinakuja kibinti cha miaka 16 kinaleta dharau pale.
Nipake mimi au nicholee.
Kinaleta kutakuwa pia heshima pia, kuna muda mwingine mtu unapoteza. Kwa hiyo natamani nikifika huo umri maybe niwe na ofisi kubwa, mimi niwe tu bosi, nimeajiri watu vijana na nini wanafanya kazi. Yes, hicho ndo ninachoombea.
Inshallah.
Yaani kama kuacha sio kwamba nitaacha kabisa kufanya, nitakuwa nasimamia. Labda nina eneo langu kubwa, saluni kubwa na nini hivi.
Na
Hiyo ndo ndoto yangu.
Samira, hivi Kawina ni mwanaume wako wangapi?
Fadhali mimi mwenyewe kwa sijai kujua hiyo siku, sijai kuuliza.
Michezo. Ah, we baba.
Yaani huyu ni wangapi?
Wangapi?
Hebu niambie, yani Kawina alikuja kuwa mwanaume wako wangapi? Kwenye toka uwe mtu mzima, yaani toka ulipojielewa, tuanzie kwamba unajua sahani mapenzi.
Ah bwana, mimi nimemkuta binti bwana.
Sasa mimi namsikia.
Mimi ndo wa kwanza.
Mimi namsikia yeye sasa yeye ndo aseme.
Eti kuna kwani mbona niliona mimi wa kwanza jamani?
Ah, wewe sasa mbona maka unajua mbona kama una overtake? Subiri kwanza. Haya mambo najirudisha. Subiri kwanza. Twende kwako. Wangapi?
Ndio yetu, ndio yetu.
Hebu acha basi. Kwa maana hiyo Tanzania tunao wawili, wewe na Zuchu.
Kabisa.
Zuchu na wewe ndio umekuta wanaume wenu, ndio umekuwa wa kwanza kwa wanaume wenu.
Wewe unamjua nani?
Simjui mimi, si wanauliza.
Basi, ndio yeye.
Mimi nakwambia mimi nimekuta mimi.
Kweli eh? Kicheko kinanipa shaka ujue.
Wili.
Jinga wewe.
Anyway, haina shida.
Kweli.
Na wewe ngapi hapa?
Mie? Ah, mimi ndio michezo kwa sipendi.
Ah.
Hiyo michezo hii. Basi tu ndio hivyo, ikatokea tu bahati mbaya ndani na nini muda mwingine sababu ndio vile wawili, sababu sina mtoto yule wa kike yule.
Yeah.
Ndio mamake yule na mamake yule hapa. Basi wawili tu.
Basi wawili tu. Ule mtoto wako anahitaji huruma.
Unahitaji huruma, sio?
Sasa katika kuhurumiana, yule mtoto huwa mna bondi. Tuje sasa kwa Samira, kwa mtoto wako wa kike yule. Huwa wanakutana na Samira, wanazungumza.
Sana.
Kweli?
Sana. Tena yeye ndo ananiombaga nikamchukue nimlete nyumbani.
Katoto nakapenda kweli? Kweli? Safi sana, hongera. Wanawake wachache sana ujue. Ni wachache sana ambao wana huo moyo.
Asingempenda tusingeelewa.
Ah.
Hiyo ndo kweli.
Kumbe kigezo cha kwanza cha ndoa tufunge ni mtoto tunampenda.
Mtoto, ni familia yangu naipenda na nini yule, sababu ile ni damu yangu. Yes, kwa na nashukuru ameanza kumpenda hata yeye bado hajapata mtoto. Kwa hiyo yani upendo wake sio ule fake kwamba unajua ingekuwa mtu ule fake hajifanya sababu na yeye ana mtoto, ngoja ajifanye na mtoto wako anampenda mwanzo na kumpenda kwake ni anaonyesha, yani anamaanisha.
Okay.
Unajua upendo haujifichi.
Na.
Zawadi nini nini, kumuulizia, muda mwingine ndo ananikumbusha umeongea na mtoto. Unakuta kweli mimi sijaongea naye muda.
Du.
Ila ndo ananikumbusha. So najikuta sasa najifanya tu nimeongea naye kumbe sijaongea naye.
Hebu ongea naye.
Kwa hiyo nikiondoka pale labda najifanya nampigia wa vipi vipi, unajua? Yeah.
Safi sana. Unajua wanatusikiliza wengi na mimi nikiwemo pia ambao mnani-inspire na wengine wengi ambao wana be inspired na nyie kwenye relationship. Nyie mko kwenye ndoa kwa maana ya kwamba nyie sasa ndo wana Valentine. Unajua watu wengi wanaigeuza sana hii maana kwamba ni sikukuu ya wapendanao, lakini si kweli. Hii ni kwa ajili ya wale watu ambao wameoana. Kwa sababu wanasema Mtakatifu Valentine yeye alikuwa akihimiza watu waoane. Na wakati hiyo sehemu hairuhusiwi watu kufanyaje? Kuoana. Watu inabidi wawe masoja. Sasa mwanaume hawezi kuoa wakati ni soja enzi hizo, kwa maana hiyo utapoteza ile mudi ya kufanya kazi. Lakini Mtakatifu Valentine ni kwa sababu kutaka watu waoane, basi akauawa. That's why tunaazimisha hii siku ya Valentine kwamba alihamasisha watu kuoana. Wameigeuza maana sasa kwamba ni sikukuu ya wapendanao.
Na wale afu na wale nini wale walo nini wale walikufa sijui pamoja wale.
Umeona?
Ile wale walileta nini wale?
Sasa wale historia huko huwa zinaunganishwa tu. Lakini historia kamili ni ya Valentine ambaye yeye alikuwa ni padri. Yeye alihamasisha watu wafanyaje? Waoane.
Waoane.
Wakati huko jamii haitaki watu wafanyeje?
Waoane.
Waoane. So ukizungumzia Valentine leo kuna mtu kamposti mama yake. Swala ambalo si kweli.
Haitakiwi kumposti mama yako,
Subiri siku ya mama duniani ndio mposti mama. Kwa mfano nikuulize kitu. Itatokea siku ya mama duniani, wewe utamposti Samira. Umekosea pia.
Kwa hiyo na mtu Valentine akimposti mtoto wake pia haitakiwi na.
Haitakiwi. Yaani siku ya Valentine inabidi umposti mke wako au mume wako. Ndio maana mimi leo baada ya kujua hilo sijamposti yoyote kwa sababu sina mke.
Jamani, kwa sababu ndio maana kuna siku za mtoto duniani.
Kuna siku ya mke duniani, kuna siku ya baba duniani.
Wazungu wana akili.
Imagine siku kuu ya mwanamke duniani watu wanaposti mama. Haviingiliani. Ili unaweza kumposti yoyote kwa sababu ni sikukuu ya mwanamke.
Kuna siku ya wanawake ndio ya kuposti yoyote.
Lakini sikukuu ya mama duniani ni mama yako Wewe
Kwa mfano nikimposti mama mtoto wangu,
bado haiji.
si sikukuu ya mama, si mama naye
Sasa mama wa mtoto wako wewe, inabidi mtoto ndo amposti mama.
mdogo sasa.
Wewe mposti mama yako.
Nadim atamposti wapi mama yake?
Kama hauna mama sasa hapo ndo inabidi umposti useme you are my mom.
Namsaidia.
Unamsaidia?
Namsaidia kupostia wanangu.
Unaona bwana. Kwa watu wao wanachanganya haya mafaili. Sasa mimi nimekuja huko nikitaka nisemeje? Kwa sababu tunasikilizwa na watu wengi na hivi vitu ni vya kujifunza. Siku ya Valentine kama ya leo, mimi nataka kufahamu wakati mkigombana, kwa sababu mimi najua hata kama mnapendana kiasi gani, kuna muda kuna ugomvi. Huwa mnasuluhishana vipi ili uweze mrudi kawaida na muishi maisha kama haya ambayo ni ya raha, furaha na kuenjoy kama hivi ambavyo tuko wote? Anza wewe sasa. Anza wewe mwenyewe.
Tukigombana. Tukigombana mara nyingi mimi ndo nataka viishe yani. Yaani natamani kuweka kila kitu sawa.
Okay.
Ila mwenzangu bwana gombana yeye mpaka yeye mwenyewe yani hasira zake ziishe, alale amke. Yani alale akishaamka yameisha.
Kesho akiamka ameisha.
Yes, na anaweza silizungumzie, lakini mimi kwangu sipendagi kulala tukiwa tu bubu bubu hivi hatujazungumza chochote.
Okay.
Napendaga yani tumalize, yani kama ni usiku tumalize usiku hiyo hiyo, kila kitu tuzungumze, tuelewane. Kesho tukiamka mambo mengine yaendelee.
Mwanze maisha mengine. Ambapo sasa njia rahisi ambayo wewe unaitumia ni ipi? Kosa lishatokea. Haya, kwenye kusolve njia rahisi huwa ni ipi?
Kwa kweli hamnaga njia rahisi. Nikijaribu kufanya njia rahisi ndo naborongaga kabisa.
Oho.
Yaani njia rahisi ni kumwacha tu vile yeye anataka. Mpaka siku ya pili.
Oh. Basi. Hakuna siku ambayo mzee baba ulikataliwa kufunguliwa mlango kwa sababu umechelewa
Hawezi we.
ndani.
Hiyo hawezi.
Hiyo hawezi.
Hawezi kushindwa kunifungulia mlango.
Kuna siku sasa ndo mshaingia kwenye ndoa, si ilikuwa enzi hizo.
Hamna.
Sasa hizi utakutana na mengi. Geti lenyewe kufungua litakataliwa.
Hatuwezi kufika kwa sababu mpaka na kinatokea labda nimechelewa kurudi au nimetoka nifanyaje, si nimeacha taarifa. So hakuna sababu ya kushindwa yeye kuto kunifungulia mlango.
Vijana, maisha tuyaongozeje kwenye mapenzi? Hapo sasa sijui nani ajibu.
Vijana tuyaongoze vipi maisha kwenye mapenzi?
Maisha kwenye mapenzi. Ili tufikie hayo malengo kama ambayo nyinyi mmeyafikia. Yes, umewana. Walioko single hapo wengi ila wana wapenzi.
Kwa sababu nadhani mapenzi si yanatengenezwa na vitu. Yes, kwa kama ni hivyo tufanye hayo maisha yawe kuwa mapenzi, ina maana pia nyie mpendane kwanza.
Na.
Hiyo ndo source ya kila kitu.
Okay.
Mkipendana, kukiwa na upendo, kwenye upendo kunazalisha vitu vingi, ndo kutakuwa kuna huruma, kutakuwa kuna nini, kuna nini. Kwa hivyo vote ndo vinaweza kutengeneza hayo mapenzi.
Sawa bwana Kawina, bwana wewe umekuwa ukipambanishwa na watu wengi. Mimi sikutaka tufike huko, lakini zaidi nataka tuzungumzie tu in short zaidi. Kwa sasa unapokuwa unapambanishwa na baadhi ya TikTokers ambao ni wasaizi, lakini wengine ni either mlianza nao huko, huwa inakukata kiasi gani? Mara ya mwisho wengi ambao walikuwa wanapambanisha ni huyu Akram ambaye wanamuita Best King, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna siku nikapita tu mtu akaniambia, unajua kitu kinachombeba Kawina ni kwamba yuko serious sana, lakini pia yuko comfortable sana na mapenzi yake. Kwa maana hiyo sasa kuna namna couple inambeba. Unaona ni couple yako wewe, kuna namna inakubeba kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mko comfortable na mnaweza mkaexpress kwa mtu yoyote. Turudi kwa Akram. Ukipambanishwa naye huwa unajisikia vipi unapopambanishwa Baby na Best King na wengine ma TikTokers, I mean TikTokers kama hao?
Cha kwanza ni kitu kizuri kwa sababu kwenye kupambanishwa kunaweza kutengeneza pia value ya vitu vingi au ikafungua milango mingi.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye engo hiyo ni nzuri. Ila ni namna gani ambavyo tu watu watatengeneza hivyo vitu. Sometimes inaweza vikaleta vitu negative. Na hapo ndo panakuwa na tatizo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi au kulinganishwa na Akram au na mtu yoyote yule ni sawa. Japokuwa sometimes tu ni kwamba mi pia waga ni mtu wa kukubali sana. Yes, yani mimi sina ile kama kitu kizuri au mtu anafanya zaidi yangu, mi waga sina tatizo.
Okay.
Yes, kwa nadhani mimi kwangu hicho kitu kiko poa sana yani. Yani hakuna tatizo kwenye kulinganishwa.
Hamna noma wala nini.
Yes, na mimi ninavyosema pia kwenye kwamba nakubali, kwa mfano mimi nimeanza kufanya vitu Muda mrefu. Nishafanya vitu huko hichi, nishafanya hivi, nishafanya hivi. Japokuwa sisi wote tunaofanya, hakuna mtu anayefanya kitu kipya.
Yeah.
Wote tuna copy sehemu, tunabadilisha nini ili ipate cha kwao kiwe bora zaidi.
Sure.
Alafu pia kuna kitu kinaitwa muda. Yes, kwa hiyo kama kwenye muda kuna vitu vingi sana. Yaani hauwezi ukawa wewe ulikuwa unaigiza zamani na atakayekuwa sasa hivi ameanza kuigiza sasa hivi. Kuna kitu vingi sana atakuwa navyo yeye extra. Kwa hiyo mimi Aklamu yes, na napenda anachokifanya na sometimes anafanya bora zaidi, na mimi waga nakubali kutokana na nadhani ni muda, wanasema wakati ni nadhani huu ni muda wake.
Okay. Okay.
Ni muda wake sana ni kufanya vitu. Kwa hiyo mimi nabaki hivyo au naekwa kwenye hiyo engo kwa sababu sipo sana kwenye mashindano.
Yeah, sure.
Yeah, ila nafanya kitu kwa ubora wangu, kwa nafasi yangu muda huo nini nataka nifanye. Kwa hiyo ndio maana naonekana situmii sana nguvu, au kama hivyo unavyosema kwamba kitu fulani kinanibeba, ni kwa sababu naishi hayo maisha.
Okay.
Yes.
Uko comfortable na penzi lako.
Yeah, kwa hivyo vitu ndo vinakuwaga hivyo. Ila sasa watu ndo wanatengenezaga hizi mabato ambayo muda mwingine wanayabadilisha ili mradi tu kuna ugomvi. Unajua watu tunapenda sana watu wawe wamegombana. Yes.
Kawina amekuposti mara chache sana kuliko ambavyo umemposti wewe. Sijui ushafuatilia hicho kitu.
Hamna.
Yaani nikwambie sasa ukweli ni kwamba wewe umemposti mara nyingi kuliko yeye. Yeye kakuposti mara chache sana. Kakuposti kama mara 4 tu, mara 6.
Kweli.
Ila wewe sasa ndugu yangu umemposti mara nyingi sana. Shida iko nini hapa? Hapendi kuposti sana na matangazo mengi au shida iko wapi?
Hapana, kwenye kupostiana hakuna ligi eti kwamba huyu hajaniposti basi simposti.
Au wewe unaposti kwa vibe, tukiamka na vibe umemposti.
Kila mtu anafanya kitu anachohisi yeye kinamfurahi, anakipenda.
Okay.
Mimi nikiona kitu kizuri nataka kuposti na mposti.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumuingilia yeye kwenye page yake kwa nini hajaniposti. Kama hajaniposti kwenye page niko moyoni.
Turudi. Oh.
Mama, umejiona wewe?
Kwa hiyo
Kama amejiona hivi ongo.
Eti anaje, niko moyoni, wewe umejiona.
nimejiona yule pale yule pale yule.
Embu amejiona.
Ushauri. Shauri nitakusurprise.
Nakubali. Sasa turudi hapo hapo kwa Sameerah. Wewe ni msichana mrembo, umeolewa tayari, ni mke wa mtu. Wasichana wengi ni wamekuwa wagumu sana kuolewa wakati yeye ni mzuri na anajiona kabisa mimi ni mzuri, si ndio? Hasa wakati huo huo anajua kabisa huyu anayekuja kuna, yani wanakuwa na vigezo vingi sana ambavyo wanakuwa navyo. Najaribu kuwaza wewe uliwezaje na unawashauri nini vijana wenzako, mabinti kama wewe ambao kama wewe umeweza, unawashauri nini? Hasa sasa tuzungumzie hawa warembo ambao wanaamini wao ni wazuri, kwamba we can do anything.
Hamna, itafika muda utatamani tu mwenyewe.
Zungumza nao hapa. Okay.
Yes. Kwa sababu hata mimi nyuma huko nilikuwa naona mtu akiniambia sijui kuolewa sijui nini, nikawa namuona huyu ananiharakisha wapi huyu si nini. Lakini ikifika muda ukimpata yule ambaye unahisi moyo wako unamhitaji, unakubali tu mwenyewe.
Okay. Mnazidiana umri gani? Hapo kwenye umri sasa tuje, nani anamzidi mwenzake?
Nimempita miaka 4.
Miaka 4.
Yes.
Du, umempita watoto wawili katikati kabisa.
Yeah, nimempita miaka 4.
Umri sahihi kabisa wa kuoana. Si ndio ambavyo watu tunaambiwa kwamba inabidi muoane mkiwa mmezidiana umri kuanzia 2, 3, 4, si ndio?
Ndio.
Kwa ni umri sahihi kabisa. Basi kutokana na hayo yote mazuri, mimi nataka Kawina umuimbie Sameerah. Ngoma yoyote ambayo utaichagua afu muimbie hapa live, tunaichapa kabisa.
Naomba mimi usije ukaniambia ni tafadhali.
Kameramani naomba kwanza, kwa nini ya Marioo?
Ha?
Kwa nini ya Marioo?
Mimi napenda nyimbo za Marioo jamani.
Okay.
Kuna nyimbo zake za mapenzi nzuri nzuri, angalia hapo utaona.
Haya, ngoja.
Haya, muimbie.
Ngoja nijaribu watu, naweza nikawa na kipaji watu wakaniona. Naonaga wenye shepu moja moja wakidondosha, ila siwatamani, miwe unantosha.
Aha. Okay. Aha.
Wanakujaga wenye vibunda, wanalingisha, ila siwatamani, miwe unantosha.
Eti mbona sasa kama mbona kipaji kimo? Mimi nimeona kipaji kabisa.
Usimsifie, usimsifie.
We ngoja. Hivi wewe hujaona kipaji kabisa? Mimi mbona kama nimekiona kipaji kimo?
Eti hujaona kitu.
Mimi nimeona. Binafsi mimi nimeona kitu kimo.
Zamu yake.
Zamu yako sasa. Mlipize ngoma yote ya Zuchu.
Mi
Yote tu ya Zuchu.
Niimbie, unaipenda ile nini ile, uniimbie.
sijui kuimba. Wewe unataka unicheke tu, kuna lolote. Sitaki.
Hebu muimbie yoyote basi.
Mi
Niimbie yote,
Yoyote.
siwezi.
niimbie yote.
Mi jamani siwezi.
Imba yoyote.
Huyo atacheka sitaki.
Hata hebu muimbie moja.
Basi nageuka huko niimbie. Mimi nageuka.
Muimbie moja tu.
No, usigeuke.
Nageuka huko niimbie.
Usigeuke, ila unajua mimi sijui kuimba.
Hamna aibu, unaweza, unaweza,
Huyu muongo.
Unaweza.
unaweza.
Wewe mwenyewe ukinitaga naimba unanicheka afu hapo unaniambia
Hapana, ili mimi nikucheke mke wangu, mimi nikucheke.
Sisi tunaamini unaweza. Sisi tunaamini unaweza.
Imba kidogo.
Kidogo tu.
siwezi.
Hauwezi. Kwa sababu unamuonea aibu mume au hauwezi kweli?
Siwezi. Huyo no. Sina sura ya aibu hapa.
Sawa.
Huyo atanicheka kwa sababu anajua siwezi. Akinikuta tu naimba akinifuma ananicheka, ndo nije niimbe hapa mbele za watu. Hapana. Siwezi.
Sawa, hakuna noma. Saa 7 na dakika 26, mimi ni Tony Skills, Kawina pamoja na Samira wako hapo. Of course unawasikiliza. Hii ni Hot Weekend Show namba 1 yenye vibe nchini Tanzania, na tuko tunaburudika kutoka kwenye penzi lenye vibe nchini Tanzania. Hawa ni wapenda nao, na si wapenda nao tu, bali ni wanandoa. Hawa wameoana, ni mke na mume, kwa maana ya kwamba tayari wametimiza lile neno la Valentine. Hawa ni wapenda nao. Wewe ambaye umempost huyu ambaye bado hujamuoa, my brother, my sister, wewe ni muongo. Huyo atabaki kuwa ni bebe yako na wala si mke wako wala sio Valentine wako. Wewe muite tu hata baby happy wapenda nao. Yaani usimpe hata hilo jina la happy Valentine. My brother, wewe ni muongo sana. Wewe usimposti huyo mtu, na kama una mpenzi zaidi ya mmoja pia wewe unaona kasheshe. Wengine hapo wanaburudika, wanaenjoy. Kama unatazama kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM, unaona namna ambavyo tunapendeza, tunaenjoy. Wapenda nao wanakuonyesha namna ambavyo mapenzi yanatakiwa kuwa. Kijana unanisikiliza, najua kama wewe ni mrembo, binti ambaye unanisikiliza, najua kama unasema mimi niolewe ili iweje. Hebu mtazama pale kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM afu muone, je, Samira yeye sio mrembo, mbona kaolewa? Alafu wewe brother ambao unasema wewe ni brother man, unaweza kuwa na watoto wazuri zaidi ya 6, njoo mtazame pale my brother from another mother Kawina, uangalie, je, yeye hakustahili kukaa na hawa warembo 6, mbona ameamua kuwa zake na mtu mmoja ambaye ni Samira? Yote majibu utadondosha hapo comment yako hapo chini, afu then sisi tutaisoma. Kwa kumalizia kabisa, kwa sababu naona time inakimbia sana, ni waruhusu muende kwenye mambo mengine, maana kuna mialiko kibao najua siku ya leo. Mialiko ni mingi sana najua. Kwa hiyo kwa kuwa tunamalizia malizia, nataka nifahamu kitu kimoja cha mwisho kabisa kwa umoja umoja. Wewe wakati unakuwa, situation gani ambayo huwezi kuisahau kwa pale shuleni, enzi za shule? Situation ambayo huwezi kuisahau, yani moment ambayo haisahauliki kwako. Hiyo hapo wewe utaniambia moment ambayo huwezi kuisahau kinyumbani nyumbani. Mke ataniambia kishule shule, alafu wewe utaniambia kinyumbani nyumbani.
Mimi kwa nyumbani kuna kipindi hicho nilikuwa ndo nipo mtaani nimejipambania pambania sana, nimenunua iPhone.
Okay. Okay.
Sasa uje kusikia hii. Sasa baada ya kununua iPhone yangu ya iPhone 6 kipindi hicho ya moto, ujue iPhone 6s.
Unaona kabisa hii ndio yenyewe.
Sasa na kuna ngoma moja ya Harmonize mpaka kesho siwezi kuisahau. Sasa mimi hii tabia yangu kupenda kusikiza muziki. Sasa unajua nyumba za mtaani, unakuta labda chooni kuna kama kakadirisha hivi kadogo.
Kadogo.
Mimi ile mali nikaenda kuiweka pale juu bwana.
Ili ucheze unaoga.
Huku kunaoga. Nyimbo nakumbuka ya Harmonize iko inaitwa Amerudi, ile kaenda kushutia kama kwenye maji maji ile, amerudi, si amerudi mama ile.
Amerudi. Okay.
Kama Harmonize kakimbiwa ile. Sasa mimi ndo nimepiga kopo la kwanza, nadhani nawezi nao namsikilizia. Kopo la pili, si ndo nimejipaka sabuni baba.
Oh.
Nasikia amerudi kama ndo anaondoka sasa, arudi sasa.
Safari hiyo.
Kaka.
Yaani kwamba safari tayari mtu kajiachia.
Sasa pale chooni kwa ndo choo kirefu hivi. Alafu baada kutoka mlangoni kuna kama ka fence hivi kafupi. Mimi kwanza nilitoka uchi chooni.
Oh.
Ikilia afu ndo naambia wale wezi. Sasa baadaye eti niite hata mwizi au nifanyaje sijui. Mimi nasema iPhone hiyo, iPhone hiyo.
Hawaelewi sasa nini
Wao na ile simu sikuipataga. Yaani siwezi kusahau sababu ile hela niliipatia shida sana kununua ile simu.
kwenye kutafuta.
Kwa hiyo kinyumbani nyumbani hicho hilo swala kiukweli siwezi kulisahau.
Pole sana.
Maskini pole.
Ashakupa pole mke.
Pole.
Asante sana.
Mwambie neno moja, alikuwa mshamba au vipi? Mwambie neno moja kwenye hiyo situation.
Sio mshamba, ila huyu tabia hiyo anayo kwenda na simu chooni.
Napenda muziki, yani short napenda muziki. Kwa hiyo nadhani
Mpaka leo anayo kumbe.
Inaoneka sheshe.
Lazima.
Basi sasa hiyo ugonjwa si utaponaje? Twende kwako sasa shuleni. Kishule shule. Moment ambayo huwezi kuisahau. Yaani ukikaa wewe unaikumbuka either ni nzuri au ni mbaya.
Shuleni mimi nilisoma na dada yangu. Unajua wewe, dada yangu alikuwa sister du sana.
Bwana.
Skuli pale yani Kiingereza yeye. Yaani kwamba kiasi wakija hata wageni kutoka shule nyingine walikuwa hakosekani kuwepo katika wakitu wale watu ambao wanajua lugha yupo.
Yumo.
Alikuwa academic kitu kama hicho, yes. Kipindi shuleni kuna hizi debate.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa form 1.
Yale mambo ya money is better than education.
Yes. Mimi niko form 1, dada yangu yuko form 3.
Okay.
Sasa akanipanga debate.
Bwana.
Akaniandikia nyumbani mapointi vizuri ya kuongea. Akaniandikia nimekremisha vizuri.
Kwamba kwa wanyoshi sasa.
Kufika eneo la tukio. Zamu yangu ilipofika. Nimeanza vizuri vizuri nakwambia nilivyovikremisha.
Unakumbuka ulivyoanza? Tuanze hata kidogo. Hi debate majority sijui nini. I'm here to oppose.
This motion.
I'm here to oppose this. Ukaanza.
Yes, katika kutaja point sasa. Kuelezea mtihani. Point unakumbuka kuelezea. Si ndio kila nikimwangalia. Yeye wanakuwa kama kuna wale waongozaji.
Okay.
Kila nikimwangalia, naona anamtia aibu. Anamtia aibu. Ananionyesha ishara. Toa karatasi, ananiambia toa karatasi usome kwenye mfuko. Sasa ukitoa karatasi vile watu wanakuona haujui. Basi nikageuka pembeni hivi nachukua ile karatasi. Nasoma, nikaanza kulia.
Hapo hapo tena.
Nikaanza kulia nikawa sina raha. Yaani kila nikikumbukaga hivyo nimemtia aibu. Na aliniambia, yaani unaacha kuchukua karatasi usome, unajilizaliza tu pale mbele.
Aya.
Nilimtia aibu, alafu ukiangalia yeye anaonekana Yes, yaani uko smart.
Alikuwa anajulikana kwamba Kiingereza anajua sana. Du.
Kwa hiyo nikikumbukaga nabaki tu kujicheka mwenyewe.
I say. Shule ilikuwa hivi za mke Mzanzibari eh?
Hapana.
Tanga.
Zalamu hiyo.
Mbona sasa, mbona tulikuwa tunaichukua rafudhi wapi Zanzibar huko? Umekaa sana.
Nimeishi.
Umeishe. Sawa, mimi nakubali sana ba.
Mimi ndo Mwarabu.
Wewe ndo Mwarabu eh?
Mwarabu.
Sema kibongo bongo unaweza ukamwambia mtu Mwarabu na akakubali.
Uko hoja kubali.
Asa mimi kukubali itakuwa ngumu kwa
Mimi Mwarabu, haki ya Mungu, mimi Mwarabu. Baba yangu, mama yangu wote Waarabu.
Ila huyu kaka.
Kamera na wewe?
Tony, mimi Mwarabu.
Mwarabu baba?
Mama, baba wote Waarabu.
Serious?
Haki ya Mungu.
Haina shida, Sameerah tuko naye hapa na sio muongo. Umekutana hao wazazi Waarabu?
Sio Mwarabu bwana, Mwarabu kautolea wapi?
Umeona sasa mke kasha kukataa na hawezi kutudanganya.
Aya guys,
Yaani kibaya ni kwamba sisi Sameerah hawezi kutudanganya. Kwa umetupiga mzee baba.
Kaka, wewe niangalie, ukiniangalia kabisa. Sema kabisa Mwarabu hapa kabisa.
Sameerah sema wewe. Wewe ukimwangalia unaonaje?
Niangalie. Tatizo wewe unaangalia jala. Ndio alikuwa anaenda kula hii njaa. Kaka umeshiba. Niangalie vizuri hivi.
Kweli?
Kabisa ukiona kabisa kabisa unaona kabisa hapa kabisa huyo.
Basi tukubali.
Mwarabu kabisa huyo.
Basi mimi na wewe naomba tukubali, tuseme wewe ni Mwarabu. Sawa, neno la mwisho kwa msikilizaji jamani, kwa sababu time inatukata alafu bado natamani sana kuwa na nyinyi. Nadhani next time itakuwa ni siku nzuri pia nyie kuja hapa tukapiga story.
Kwa kweli.
Yes, muda mwafaka kabisa, muda ambao bado mwepesi mwepesi, tuje tupige story nyingi. Na kuambia Watanzania wale ambao wako siku ya mapenzi, siku ya kupendana, neno moja moja na kuzungumza nao mashabiki zenu pia.
Si tuseme tunashukuru sana kwa support yao.
Yeah.
Tunawapenda sana na tunapokea kila aina ya hizo comments zao.
Okay.
Wanatukomentia vizuri, vibaya. Nadhani lazima wote wawepo. Hawezi kwa watu wote si tunawaridhisha au tunawafanya wao wakajisikia hivyo wanavyotaka. Wengine tunawakwaza na tunawakwaza, endeleeni kukwazika kwa sababu bado.
Oho.
Ila nyinyi ambao mnavutiwa na sie, mnatupenda, basi na sisi pia tunawapenda. Yes, nadhani hiyo inatosha. Na pia tuombeane heri jamani. Tusichukiane bila sababu.
Haya, Sameerah hapo sasa nawe tumalizie. Tuambie.
Sisi tunawapenda wanaotupenda, wasiotupenda na sisi hivyo.
Hamwapendi.
Sasa unampendaje mtu akupendi?
Kuna muda.
Uongo.
Kwa hiyo kama ambao hakupendi haumpendi na wewe.
Hivyo hivyo hivyo.
Sawa, mimi nakubali. Ngoma ya Jay Melody ambayo ninakupenda ni ngoma ambayo tunamalizana nayo na tutaifanyia challenge hapa. Nyie ambao mnapendana nyie wawili ndio mtakaoifanyia challenge, walau muicheze kidogo tuone je mnajua kucheza, alafu then baadaye asubuhi mtaikuta kwenye Instagram ya Bongo TZFM.
Naweza.
Mimi naitwa Tony Skills, huyu ni Kawinna pamoja na Sameerah, moja kati ya couple ambayo inapendwa hapa nchini Tanzania, na hawa ni TikTokers, lakini pia tunasema ni washereheshaji kwa maana hiyo, kwa maana ya kwamba ni celebrate, si ndio? Wanafanya vizuri mitandaoni na tulikuwa nao hapa kama wapenda nao ni mke na mume, sio.